Tukiendelea na taarifa zetu, wakati baadhi ya miili ya wanajeshi waliouawa na wanamgambo wa al-Shabaab nchini Somalia pamoja na walionusurika mikononi mwa magaidi hao ikiendelea kupokelewa humu nchini, idadi kuu ya familia zilizoathirika bado hazijafahamu waliko wapendwa wao. Mwanahabari Lofty Matambo alipata fursa na kuzungumza na baadhi ya familia hizo, hususan katika kaunti ya Nandi ambako idadi kubwa ya vilio vinaendelea kusikika, na hii hapa ripoti kamili.
Kwa makini mzee Sirikwa anapitia mshororo baada ya mshororo kwenye gazeti hili akitaraji kupata majibu ya maswali yake tele kuhusiana na aliko mwanawe. Mkewe ameiganda rununu hii tangu siku ya Jumamosi lilipotokea shambulizi hilo katika kambi ya kijeshi ya KDF Somalia. Anapiga dua kwamba kupitia kwa simu hii ya mkononi watapokea ujumbe wowote kuhusu mwanao mwanajeshi. Mara ya mwisho kuzungumza naye yapata siku 6 nyuma.
Tuelewe kwamba tutapanga mazishi namna gani. Watu wanakuja, wengine wanataka kutusaidia, lakini sasa hatuelewi kama tutasaidika namna gani, sababu hatujui hata tutapanga itakuwa lini, ama mtoto wetu kabisa ako bado still ako missing, na wale wengine wenye nasikia bado hawajapatikana mpaka sasa hivi.
Kibaridi cha msimu wa mvua unaoshuhudiwa katika kaunti ya Nandi kwa sasa si lolote wala chochote kwa jamaa na marafiki kukutana ile anga kuifariji familia ya Bwana Sirikwa ambayo hadi sasa inaisubiri serikali kutoa majina haswa ya wanajeshi majabari waliokufa mikononi mwa al-Shabaab pamoja na wengine wanaoshukiwa kutekwa nyara, japo serikali bado ikimya.
Tunajaribu government kama inawezekana watujulishe, na kama yetu ako ndani na amekufa, tunaomba tu harakishe, alafu walete watupatie mwili, sisi tukuje tusike mtoto wetu.
Shaka na mahangaiko akilini ni dhahiri. Anasema kila kitu kimezagaa, akisubiri hata chembe ya habari za aliko nduguye wa miaka 22 Wesley Kimeli.
Na mandugu zangu wengine na matatu zangu wako nyumbani, wanastahili warudi kazini, lakini hakuna sasa vile mtu anaweza rudi kazini, na tunajua tuko kuna kitu imefanyika na tunajua ndugu yetu ako ndani.
Imekuwa subira chungu ambayo familia nyingi hapa Nandi na Uasin Gishu hazina uhakika iwapo subira hiyo itavuta heri ama shari. Lakini kufikia Jumanne jioni hakuna familia iliyokuwa na habari rasmi kutoka kwa serikali hapa. Ripoti za wanahabari zikiwa ndizo za pekee wanazozitegemea, huku macho na masikio yao yakiwa wazi na tayari kupokea lolote. Lofty Matambo, KTN Leo.